Siku ya pili katika kaunti ya Kakamega, kinara wa Azimio Raila Odinga aliwasili kwa kishindo katika uwanja wa Bukhungu. Hapa Raila ameiomba jamii ya Baluhya isikubali kuelekezwa mahali ambapo viongozi Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wameelekea.
Mrembe te, mrembe mia, muli moyo. Asanteni sana, tumerudi Ingo. Baba amerudi Ingo na wageni wake. Mna furaha, mna furaha kutukaribisha hapa. Leo ni asemaye kesho ni.
Akidokeza jinsi alivyomsihi Mudavadi asijiunge na Ruto, Kalonzo Musyoka amesema kuwa muungano wa Azimio bado una nguvu eneo la Magharibi bila ya Mudavadi. Martha Karua alimnadi Raila kama kiongozi ambaye hawezi kubadilika kuhusiana na ahadi alizowapa Wakenya.
Amepigania Wakenya maisha yake yote. Tunamjua kama baba wa uzalendo, baba wa mipango, baba wa maendeleo. Na safari hii Wakenya wote, hata kule mlimani, tumesema rais wa tano sio mwingine ni Raila Amolo Odinga.
Raila amesema mambo manne: ugonjwa, umaskini, ujinga na ufisadi. Wao hawaji mambo ya ufisadi zinajulikana. Kwa hivyo ndugu wenzangu, siku kama hii, sema siku kama hii, mwezi ujao, saa kama hizi, watu milioni 15 atakuwa amempigia baba kura na Martha Karua.
Kinyang'anyiro cha ugavana pia kiliangaziwa na wakazi walionywa dhidi ya kuwachagua viongozi wasio na sifa za uaminifu.
I have witnesses. Baba Raila Amolo Odinga mwenyewe alikuwa State House wakati jamaa wa slaps karibu apee Matiang'i slap bana.
Kama Wabaluhya, mupige kura mundu humu, mupige kura kwa Raila Amolo Odinga. Mimi nilikataza nyinyi.
Tumeamua 100 kwa 100, 100 kwa 100. Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya atakuwa Raila Amolo Odinga.
Viongozi wa Azimio wanadai kuwa muungano wa Kenya Kwanza tayari umeonyesha dalili za kushindwa. Imesalia mwezi mmoja tu kabla ya Kenya kuelekea katika uchaguzi mkuu, na muungano huu unajizatiti kujizolea umaarufu ifikapo Agosti 9 ili kuhakikisha kuwa wanajinyakulia ushindi. Martin Opio, K24 TV, kaunti ya Kakamega.